Mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, jioni nyingine njema katika siku hii tunafurahia kukukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kwa wiki nzima tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa anajua amekupa uhai na ametupa sisi pia uhai, na tunafurahia sana wakati tunamfanyia kazi hii. Jioni ya leo, kabla tuanze kipindi chetu, ningependa tuinamishe vichwa ili tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu, muumba wetu wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe na lisifiwe mno. Tunakushukuru kwa kutujali na kutupenda upeo. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia nafasi ili tuweze kujadiliana Biblia. Hivi basi tunakuomba uwe mgeni wa heshima, ukatupe mawazo ambayo yanafaa, ukatupe hekima ya kuchanganua neno hili, nawe ukanene kupitia kwa vinywa vyetu. Ukatuondoe maneno ambayo ni yetu, weka maneno yako, na yote tutakayofanya Mungu wetu yakakutukuza wewe. Tusamehe na utuoshe na ukatuweke wakfu kwa ajili ya kazi ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mtazamaji, leo hii nataka kumleta kwenu mwalimu ambaye kwa muda mrefu hajaja, lakini leo amepatikana. Mwalimu wetu Jared Osoro, kwa jina lingine anaitwa Omoi, lakini hilo halijulikani sana. Jared Osoro. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu.
Mtazamaji, mimi naitwa Peter Sitati na mada yetu ya siku ya leo ni kifunguu cha umoja wa familia ama kiini cha umoja wa familia.
Naam.
Mwalimu, nafikiri wiki iliyopita tuliongea mambo mengine mazito mazito, jambo la ngono ambalo watu wengi kidogo walishangaa na unajua watu wanapenda sana kusikia mambo fulani.
Alishabiki.
Lakini wiki hii tunataka tuende sasa tujue, unajua mambo mengine kabla yatendeke lazima kuna mambo watu wamechangia ndipo yakaweza kufanyika. Na mambo tuliyoongea wiki iliyopita yanawezekana tu ikiwa familia imeishi pamoja na kuna uhuiano na watu wamependana.
Naam.
Na jioni ya leo tunafikiri mwalimu, katika utangulizi, aya yetu ya kukariri tumepewa Yohana 17 mstari wa 21, ambayo nafikiri niisome mwalimu ili uweze kuipiga msasa. Kitabu cha Yohana 17, ili ni ombi la Yesu alipokuwa anaombea wanafunzi wake. Mstari wa 11 akasema, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Naam.
Sasa mwalimu, tunaona kwamba Yesu anapoombea hawa jamaa anaombea akitaja neno hili umoja.
Kabisa.
Na tunakuta kwamba unajua umoja ambao tunaongea juu yake, tunakuta kwamba unajua wanafunzi pia walikuwa na shida ndogo ndogo. Walikuwa kidogo saa zingine hawasikizani, kidogo wengine wanataka kuwa wakubwa, kidogo wengine wanasema mimi ni ukipata cheo mimi ndio nitakuwa fulani. Mama yao wengine pia anakuja anasema na ukiwa rais watoto wangu watakuwa hivi na hivi. Sasa tunakuta kwamba hapa Yesu anapoombea anaombea wanafunzi wake wapate kuelewa jambo hili na wapate kuingia katika uwepo wake ili waweze kuelewa mwanzo alikuja kufanya kazi gani. Ndipo anapoombea akisema kwamba naombea hapa wawe na umoja. Lakini jambo ambalo tunaongea juu yake sana haswa leo ni jambo linalovunja umoja huu ambao tunaongea juu yake.
Kabisa.
Tupate kujua ni nini haswa kinavunja umoja. Na mimi kwangu mimi katika utangulizi naona shida kubwa ambayo tumepata katika hali hii ya kukosa umoja ni dhambi. Dhambi ndio ilikuwa chanzo na kiini cha kuzambaratisha umoja. Alafu tunakuta kwamba dhambi ilipoingia ndipo watu wakaanza kusema, ndipo ule jamaa akasema ni yule mwanamke ulionipa. Mwanamke alipoulizwa akasema ni yule nyoka. Watu wakaanza kulaumiana. Alafu tunakuta kwamba Biblia nzima tunakuta kwamba kuna shida za watu kukosana, kuna shida za kutokuwa na umoja. Nafikiri aya moja tu nisome katika kitabu cha Zaburi. Mwalimu ukijitayarisha sasa, Zaburi, ukisoma Zaburi 133 nafikiri mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Kabisa.
Sasa kumbe hata mbele ya Mwenyezi Mungu Umoja ni kitu ambacho kinadhaminiwa sana katika mbingu. Mwalimu, pengine katika utangulizi ungependa kusema kitu kabla tuendelee?
Nashukuru na asante kwa nafasi. Na nakubaliana na wewe 100% kwamba umoja ni changamoto ambayo imekuwa tangu dhambi kuingia duniani.
Ndio. Aha. Ndio.
Na maombi ya Yesu anapomaliza huduma yake hapa duniani akiwaandaa wanafunzi ambao aliwaachia utume wa kupeleka habari njema ni waweze kudumu katika umoja.
Kweli.
Ulikuwa mzigo wake, na anatoa sababu ndio dunia iweze kusadiki kwamba yeye ndiye aliwaita na kuwatuma. Na katika jumuiya ya wanadamu umoja, nafikiri watu wengi wameweka mikakati ya kujaribu kuweka watu pamoja ama kutafuta umoja, kwa sababu wanaelewa kwamba hata Waswahili wanasema umoja ni nguvu.
Ni nguvu, ndio.
Wanajua umuhimu wa umoja katika kila jumuiya ya watu.
Dunia nzima.
Nafikiri hata wakati mmoja katika Biblia kuna watu walikuwa na mikakati ya kuwa na umoja kujenga mnara na wakanawiri sana, wakafaulu mpaka Mungu alipoteremka akachanganya ndimi.
Ndio.
Lakini tangu dunia dhambi ingie, kumekuwa na mikakati mingi ya kuleta umoja. Lakini leo hasa tunapoangalia Biblia inatoa mashauri ambayo tukiyafuata tunaweza kuwa na umoja katika familia.
Ndio.
Maana kabla hatujazungumza kuhusu umoja katika jumuiya ya watu, taifa, lazima umoja huo uanzie katika familia kwanza.
Kwanza.
Na hilo ni jambo ambalo lilikuwa katika moyo wa Yesu anapotoka hapa akienda mbinguni. Lakini Biblia haijatuacha katika giza, imetupatia mashauri ambayo tukiyafuata tunaweza kufurahia umoja na wala ambao wameitanishwa na jina la Mungu, kazi ya kuhubiri na kumshuhudia Yesu inaweza kufaulu kama hilo litafanyika.
Ndio. Mwalimu, nikuulize, tukimchukua Kristo, unajua sisi tumaini letu linaanza mahali ambapo tunamuona Kristo msalabani, ambapo ni kitendo ambacho hakingefanyika na mwanadamu wa kawaida.
Naam. Naam.
Ilimchukua yule asiyekuwa dhambi awe dhambi ili mimi niwe haki ya Mungu.
Kabisa.
Sasa ndio tunaona kwamba Yesu alipokufa msalabani, sisi na Mwenyezi Mungu tulikuwa tumefarakana.
Kabisa.
Ndipo akasema wacha nife msalabani, alafu ndipo akarudisha uhusiano wetu na Mungu, akatupatanisha tena.
Kabisa.
Sasa tunakuta katika upatanisho huu ndio maana sisi tunamwangalia Kristo.
Kabisa.
Sasa pengine tu nikuulize swali mwalimu, katika jambo la umoja Kristo haswa anacheza, unajua kuna watu wanasema anacheza namba ngapi? Anapatikana wapi katika jambo hili?
Nashukuru sana mwalimu kwa swali hilo. Katika jambo hili ambalo tunazungumza kuhusu umoja,
Ndio.
Kristo ndio ambaye tunaweza kusema ako katikati. Bila yeye umoja hauwezekani.
Hauwezi patikana. Aha.
Kwa sababu vile ambavyo umesema dhambi ilitutenganisha na Mungu. Na Yesu kupitia kwa tukio lake la kufa msalabani, sasa damu, tuna uhuru, tumepatanishwa na Mungu kwa hilo tendo lake la kujitoa.
Ndio.
Tulikuwa tumetenganishwa na sasa daraja limetengenezwa kwa sababu ya kifo chake. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu umoja,
Ndio.
hatuwezi tukataja umoja bila Yesu. Na huyu Yesu ambaye ametuita, tunapompokea, uhusiano wetu na yeye unapokuwa umefanywa sawa kupitia kwa njia ya kuamini, sasa mahusiano haya na watu wengine ni jambo ambalo linatokea tu kiasilia.
Ndio.
Hakuna kusumbuka kumpenda mwenzako kama Yesu, maana huyo Yesu yeye na Mungu wamekuwa kitu kimoja. Alivyotupatanisha na Mungu, na tunapokubali huyo Yesu, tunapomkubali anatupatia nguvu, bidii na uwezo wa kutafuta kupatana na watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye Yesu kwa ufupi ni msingi wa umoja. Tunapozungumza umoja kutoka Biblia, umoja huwa hauwezi kufaulu bila Yesu.
Ndio. Yeye ndio kitovu cha umoja.
Yeye ndio kitovu cha umoja.
Hebu niulize mwalimu, kuna wakati ukisoma katika kitabu cha Efeso 2 ukianza mstari wa 11 inasema kwamba lakini nyinyi mlikuwa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, Mlikuwa mmefarakana na kabila la Mungu.
Naam.
Alafu ukisoma mstari wa 12 inasema nyinyi hamukuwa na tumaini, mlikuwa mmefarakana, hamukuwa na tumaini.
Mungu wa watu.
Alafu mwisho inasema hamukuwa na Mungu. Lakini 13 inasema lakini sasa. Hapo najua ndio sasa mpira unabadilika. Nasema lakini sasa nyinyi si wapitaji tena. Inasema nyinyi sasa mmepatana. Alafu anasema kwa sababu ya kifo cha Kristo alibomoa kiambaza kilichokuwa cha kati na akafanya wale waliokuwa wawili wakawa moja.
Kabisa.
Mwalimu, hebu tupe habari hii ya wana wa Israeli na mataifa na utulete utuingize sisi pia ndani.
Ninashukuru kwamba Ukristo umejengwa katika historia ya Biblia.
Ndio.
Yesu amekuja na tumepatanishwa naye.
Ndio.
Lakini anatupatanisha kwa sababu tulipotenganishwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, na mahusiano yetu na watu wengine yaliweza kutenganishwa kwa misingi ya kikabila, misingi ya kijinsia, misingi ya matabaka ya maisha.
Kweli.
Na hilo hata limekuwa wakati Yesu anaanzisha kanisa. So tunapomkubali huyu Yesu, Injili kuna nguvu na uwezo wa kutoa hizo kuta.
Ndio.
Na sasa tumeweza kuunganishwa tumekuwa kitu kimoja.
Kweli.
Sasa ndani ya Yesu Kristo, vile umesoma katika Waefeso 2 kuanzia 11 kuendelea. Sasa tumekuwa kitu kimoja. Tumeunganishwa. Huyu Yesu ambaye amekaa ndani ya mioyo yetu tumempokea, anatupatia uwezo.
Ndio.
Na ingawa kabisa kabisa hatuwezi tukasema tunaweza kuwa na mawazo yanayofanana, lakini msalaba huu wa Kristo kupitia kwa Injili umeleta watu ambao wengine walikuwa watumwa na wengine mabwana, lakini sasa ndani ya Kristo hakuna yule mtumwa na bwana.
Ndio. Ndio.
Hakuna mke, hakuna mume, hakuna tajiri, hakuna maskini. Tumekuwa kitu kimoja.
Ndio.
Na mahusiano sasa yamejengeka kupitia kwa huyo Yesu. Mahusiano yamejengeka kwa sababu ya kile ambacho yeye amefanya. Ametoa hizo kuta ambazo zilikuwa zinatutenganisha na sasa tuko kitu kimoja.
Sasa tuko wamoja sasa.
Tuko wamoja
Mwalimu, kwa kuongezea tu, kwa sababu ninajua kwamba ili mtu awe na uhusiano na mtu mwingine ambao unaambatana na Kristo, lazima mwanzo amjue Kristo na amkubali.
kabisa.
Ile tunaita vertical relationship. Sasa akiwa na uhusiano wa juu na Kristo, inawezekana sasa kuwa na uhusiano wa chini, kwa sababu bila huu uhusiano huu wa chini huwezekani. Unajua watu husema, kuna watu wanapendana wanasema ninakupenda sana. Mtu anaambia mwingine mama ama mzee na mwanamke au mwanaume anamwambia mwenzake anampenda sana. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8 inasema Mungu ni upendo. Sasa ina maana kwamba huwezi kumpenda mtu pasipo Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sasa ikiwa una nia tofauti kwa mtu na unasema unampenda na Mungu hayuko, si upendo. Kwa sababu Mungu ndio upendo.
Kabisa.
Na upendo haupatikani nje ya himaya ya uwepo wa Kristo. Sasa ndipo tunasema basi haiwezekani mtu apende mwingine pasipo Kristo.
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezekani. Lazima Kristo ahusike mwanzo ndipo upendo upatikane.
Kabisa.
Sasa jambo lingine nataka kusema ni hili mwalimu. Unajua ukisoma katika Wakolosai 3 mstari kuanzia mstari wa pili tuseme. Anasema angazia mawazo yako kwa mambo ya juu. Sasa ina maana kwamba ili wewe uweze kuwa Mkristo wa kutenda. Unajua kuna Ukristo na kuna Ukristo haswa, yani watu ukimwangalia mtu anavyoongea, anavyofanya mambo yake, unakuwa kweli mtu huyu ni Mkristo. Lakini ndipo jambo hilo liwezekane, lazima mawazo yetu yaangaze juu. Na akiangaza juu, ukisoma mstari wa 5 nasema Kristo anaondoa ule uzee wa zamani.
Kabisa.
Anaondoa ule mtu wa zamani. Ambaye ule mtu wa zamani ni mtu ambaye anapigana na Kristo.
Kabisa.
Hawezi sikizana na. Sasa kumbe basi Kristo tu ndio, yeye ndio hutuosha, ndio maana yeye ndio chanzo cha kila kitu. Ndio maana basi akiwa ndani yangu ninaweza kukupenda wewe kama vile ninavyojipenda.
Kabisa.
Bila Kristo haiwezekani. Nafikiri mwalimu, jambo lingine ni kwamba ni jambo la upendo.
Kabisa.
Anasema mada yetu inasema kwamba kuwa wamoja katika upendo. Jambo hili linawezekana vipi, ama tupe muktasari wake mwalimu?
Naam, nashukuru kwamba tumejenga hoja kwamba umoja hauwezekani pasipo Yesu.
Ndio.
Sasa katika
Na huu umoja hauwezekani kama hujajengwa kwa upendo.
kwa upendo. Lakini hapa pia ni lazima ieleweke kwamba tunazungumza kuhusu upendo wa Mungu.
Ndio.
Upendo wa Mungu ambao tabia
Hautarajii kitu kurudi, si ati nakupenda unipe kitu.
kabisa. Na upendo huu haupatikani nje ya Kristo.
Haipatikani nje.
Upendo huo unatubidiisha, vile amesema katika Wakorinto wa pili 5:14, unatusukuma.
Ndio.
Kwa sababu mwalimu, pia nitaje kwamba hali yetu asili ya mwanadamu haina upendo huu, lakini tunapochukua hatua ya kuitikia upendo, nijua tunaitikia huu upendo wakati tunasikia habari kwamba kuna mmoja alikufa wakati tulikuwa wenye dhambi, tunaitikia.
Kweli.
Sasa upendo huu ukiwa ndani yetu tunakuwa wamoja. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu umoja ambao umechochewa na upendo, upendo wa Mungu.
Ndio.
Na upendo huu una nguvu.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza 13
Ndio.
ukisoma kuanzia mstari wa 4
Wakorinto wa kwanza 13, nitaanza mstari wa 4. Inasema mwalimu, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Kabisa. Anatoa matunda ya upendo wa Mungu unapokuwa katika moyo wa mtu. Upendo huo hauhesabu mabaya, una uvumilivu, una utu wema.
Ndio.
Upendo huo chimbuko lake sio asili ya mwanadamu, unatoka kutoka kwa Kristo.
Kwa Kristo. Ndio.
Kwa hivyo upendo huo, mahusiano yanapoharibika, iwe ni katika ndoa ama katika jumuiya ya watu, ni kumaanisha upendo huu wa Yesu haujaweza kupokelewa na kueleweka. Na yeyote ambaye anamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake anachochewa na upendo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mtu hawezi kuja kwa Mungu kama hajachochewa na upendo.
Kama hajachochewa kweli.
Hatuji kwa Mungu kwa sababu tunaogopa kufa milele jehanamu.
Huo ni uoga sasa, si upendo.
Tunakuja, huu ni uoga, sio upendo. Upendo huu watu wengi huenda hasa katika mambo ya mahusiano. Unasikia watu wameuana kwa sababu ati alikuwa anampenda mtu na akaona kwa sababu anamwacha muue. Naamini huo sio upendo.
Sio upendo.
Upendo
Wewe unakaribia ujinga.
ungetaka kumuona mwenzako, ungetaka kumwangamiza, maana upendo huo unavumilia.
Ndio.
Upendo huo unamtakia mwenzako mazuri, sio mabaya.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu umoja, tunazungumza umoja ambao umejengwa katika msingi wa upendo, lakini upendo wa Mungu.
Kweli.
Na kama mimi tunapozungumza kuhusu upendo, ninataka kujua kama ninachangia kuleta umoja katika familia yangu, katika jumuiya ya Kristo. Niulize vile Biblia imetoa matunda katika upendo wangu.
Ndio.
Nina uvumilivu, nina utu wema, nina kuhesabu wengine bora kuniliko. Maana upendo hujihesabii mambo yake, unafikiria kuhusu watu wengine.
Ndio.
Naamini mwalimu, kama tungejenga mahusiano yetu katika upendo huu wa Mungu, naamini kwamba tungekuwa na jumuiya ambayo inapendeza na kila mtu anasikia ni sehemu ya familia hiyo.
Na mwalimu, ukisoma katika Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yoho.
Sasa kumbe chanzo chetu sisi kuanza kuelewa mambo haya ni kumjua Kristo kwanza.
Kabisa.
Na Kristo anasema wakujue wewe Mungu pekee na wa kweli. Lakini unajua sisi Mungu hatujamuona, tunamsikia.
Kabisa.
Lakini Yesu tunamfahamu kwa sababu alijidhihirisha kwetu. Lakini tulipomwona Kristo, kumbe tulimuona Mungu. Sasa tukitaka kumjua Mungu, tumuelewe Kristo.
Kabisa.
Tukimuelewa Kristo, tumemuelewa Mungu. Sasa kumbe maisha ya Kristo basi ndio maisha ya Mungu. Sijui kama mwalimu
Ninaelewa, ninakubaliana na wewe.
maisha ya Kristo ndio maisha ya Mungu. Basi mimi nikishika maisha ya Kristo niyaelewe na nipe uwezo wa kuyatenda, basi nimeingiana.
Kabisa.
Mambo haya yote yatawezekana. Sasa shida nafikiri huwa tunaona, unajua maisha, mwalimu, sijui kama ni mimi tu, lakini maisha haswa ya kukubali Ukristo kikamilifu Inakaa kama ni upuzi.
Yeah.
Inakaa kama umeruka kichwa, ni kama hauko kamili.
Mm-hmm.
Watu wakikuangalia wanashindwa, na huyu jamaa ni nini huwa mbaya? Unajua hivyo ndio watu wanauliza siku hizi. Na kumbe ndio maana unajua Kristo anasema ukiwekwa kofi huku badilisha uwekwe huku. Yaani ukikosewa na mtu si ati sasa uende na marungu kwenda kumalizana naye, msamehe.
Kulipiza kisasi.
Msamehe. Sasa jambo hilo unajua ni vigumu sana. Ni rahisi kurudisha kuliko kusamehe.
Kabisa.
Sasa ndipo tunaona kwamba kumbe nikimjua Kristo nimemjua Mungu na maisha yatakuwa tofauti kwa sababu yeye atanibidiisha kufanya yale yanayofaa. Jambo lingine Yesu alisema katika Yohana 13:34, anasema na amri mpya nawapa, pendaneni kama vile mimi na Baba tunavyopendana, nanyi pendaneni pia.
Mpendaneni. Mm-hmm.
Sasa unajua wengi wamesema hii ni amri mpya, alafu wanasema sasa unajua inamaanisha mambo mengine ya sheria na nini yamekwisha. Mwalimu, sijui unaweza sema nini ili urudishe mambo haya tuweze kuelewa jambo hili la upendo ikihusiana na sheria. Ndio.
Nina
Ama utiifu kwa jina moja.
tabia ya Mungu ni sheria ni tabia ya Mungu.
Ndio.
Sheria inatusaidia kuelewa vile Mungu alivyo. Maana hata hizo sheria zake za Mungu 10 zote jumla yake ni upendo.
Ndio.
Sheria nne za kwanza upendo wetu kwa Mungu. Sheria zile zingine za mwisho 6 ni mahusiano, upendo wetu kwa ndugu na ndugu.
Ndio.
Hizo sheria jumla yake ni upendo.
Ni upendo.
Na shetani amefaulu kuleta katika mawazo filosofia kwamba sheria ni ngumu, inatuhukumu, inafanya maisha yetu kuwa magumu.
Haiwezekani kujitii.
Lakini mwalimu, ninaamini ukifuata sheria hata katika nchi yetu ya Kenya, ukifuata sheria za barabarani, unafurahia maisha, hautagongwa, hautashikwa, hautembei na uoga na wasiwasi.
Ndio. Hautagongwa. Ndio.
Kwa hivyo sheria ndio tabia ya Mungu. Mtu yeyote ambaye anazungumza kuhusu amri mpya na ambayo inatenga ama inaweka sheria kando amekosea. Because Mungu amesema mkinipenda mshika amri zangu, maana sheria zangu ndio tabia yangu.
Ndio. Mtazishika amri.
Kwa hivyo huwezi tenganisha sheria na upendo wa Mungu. Leo hivi sheria hizi zote zikiondolewa, upendo umeondolewa.
Basi upendo pia umeondoka. Kwa sababu ndakutendea mabaya. Sikupendi vile ninavyojipenda.
Kabisa. Ninashukuru Mungu kwamba kuna sheria na ndio jumla ya sheria.
Amina. Kuna jambo la ubinafsi mwalimu. Najua kuna kitabu kimoja cha mama fulani anaitwa Ellen G. White, watu wengi hawezi kumjua vizuri, ambacho kinaitwa Signs of Times, page 800, page 903. Anasema kwamba ubinafsi ndio imesimama kama kitovu cha dhambi zingine zote.
Zote.
Ubinafsi. Sasa ndio wazungu wanaita selfishness. Sasa ndio tunajiuliza mwalimu, hilo linawezekana? Hilo ni kweli? Na kama ni kweli, Biblia inatueleza vipi kuhusu jambo hili la ubinafsi?
Asante. Tulikuwa tunaangalia katika utangulizi wa fundisho la leo funguo zinazotusaidia kuwa na upendo, umoja.
Ndio. Ndio. Aha.
Na tumeona moja ya vitu ambavyo vinasimama kusipatikane amani, iwe ni nyumbani na jumuiya ya watu, ni ubinafsi.
Ndio. Ni ubinafsi.
Jambo la huzuni mwalimu ni kwamba ubinafsi ni hali asili ya mwanadamu. Ndio hata watoto wadogo, watoto ambao hawajajua mema na mabaya, tunasema ubinafsi umejengwa ndani yao na hakuna mtu anawafundisha. Hivyo ukimpatia mtoto hata kama ni chakula ama kitu, ukimwomba unaona kwamba umempa, anakuwa na ugumu.
Na wewe ndio umempa. Alafu ukiitisha
Kumaanisha kwamba ubinafsi ni hali ya mwanadamu. Hatujaumbwa tangu dhambi ingie tupende.
Ndio.
Lakini sasa Yesu anapokuja ndani, huyu Yesu ametupatia mfano. Yeye aliacha utukufu.
Ndio.
Mwalimu, ninaomba ili tuweze kuelewa na tuweze kusaidiana na mtazamaji, usome Wafilipi 2 mstari wa 3 na
Wafilipi 2 Wafilipi 2 mstari kuanzia mstari wa 3. Nazipenda sana aya hizo.
Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 3 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ya mwenza.
Alafu 5 ndio sasa huwa inaleta utamu. Inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo. Alafu verse 6 inasema ambaye yeye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ambaye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano kama mwanadamu. Na tena alipoonekana kama ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Alafu inakuja inasema naam, mauti ya msalaba, kwa sababu ndio mauti ambayo ya watu duni kabisa. Endelea mwalimu.
Nilikuwa na katika sehemu hiyo ya Biblia tumesoma. Biblia inatushauri kama watu wa Mungu, kama tunahitaji kuwa na umoja, na umoja naamini kila mmoja wetu afurahia umoja.
Ndio.
Maendeleo yatafanyika katika mazingira ya umoja. Yesu ametupatia mfano. Lakini kabla hatujafika kwa mfano, Yesu anasema tusijifikirie mambo yetu kibinafsi.
Wenyewe, ndio.
Na ninaamini mwalimu, fundisho hili limekuja kwa wakati ambao unafaa katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Kuna watu wengi leo wanateseka kwa sababu ubinafsi umetawala wengine, kunyakua na kuficha.
Siku hizi ni makesi tu. Ukiangalia runinga ni kesi, kesi, kesi.
Kama tungekuwa tumemkubali Kristo na hao watu wote ambao unaona wana tabia hii ya kuweka na kuona ubinafsi, wengi wao siku za ibada Jumamosi na Jumapili wanakuwa makanisani.
Ndio.
Kumaanisha kwamba kweli kama tungekufa, tumepata badiliko linalopatikana wakati tunamwamini Yesu, na tusifikirie mambo yetu, hatungekuwa na miongoni mwetu wanaolala njaa, wanaokosa mahitaji ya msingi, ambao wanajifikiria, kwa sababu Yesu ametupatia mfano.
Ndio.
Ili atukomboe ameacha utukufu mbinguni, akaja kuishi, akaishi kama mmoja wetu Alafu mwisho hakupenda maisha, akayatoa na akafa vile umesema kifo cha aibu.
Mtu wa kawaida. Akayatoa. Cha msalaba.
Kwa hivyo tunapewa changamoto pia. Ukisoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa 16 na mpaka 18, anasema tusipende
Na kinywa tu, mstari wa 18, bali kupenda kwa tendo.
vinywa. Kama mmoja wetu, ndugu yako, jirani yako, mtu wa familia, iweje unasema wewe unampenda Mungu ambaye umuoni, lakini mwenzako hapa yualala njaa, watoto wamekosa
Mstari wa 20 huo. 4:20. Yohana wa kwanza 4:20.
Kwa hivyo tumepewa hapa changamoto kwamba katika upendo huu ambao tunazungumza unatubadilisha. Injili mwalimu ina mapinduzi.
Ndio.
Inaleta yule ambaye hali hiyo ya ubinafsi inabadilishwa, inajaa upendo. Tunaanza kufikiria watu wengine. Hivi ninapokuwa na chakula ninakula leo, Roho wa Mungu ndani yangu ananikumbusha kwamba huenda kuna watu wengine wamekosa mahitaji.
Ndio. Wamekosa, ndio.
Nisijiwekee na akiba. Kama kweli tungekubali ubinafsi uweze kuyeyuka, tungekuwa na jumuiya ya watu ambao kila mmoja anafurahia. Lakini hili haliwezekani vile tumesema pasipo Upendo.
Pasipo upendo. Jambo lingine mwalimu, pengine tu kwa kuongeza katika jambo hili, tunakuta kwamba katika hali hii ambayo tunaongea juu yake, watu wengi wamejikwaa katika hali hii ya ubinafsi. Kwa sababu nakuta hata sisi ambao tunajidai kwamba tumemjua Mwenyezi Mungu tuna ubinafsi pia. Unajua tumeongea tu juu ya nchi na watu wengine kwa ujumla, lakini tuje nyumbani Tunakuta kwamba pia mzee Osoro anaweza toa jambo fulani, anasema ninataka tufanye hivi na hivi, lakini unakuta kwa sababu watu wengine ndio wanataka wasikike, wao ndio waliotoa nini hiyo.
kabisa.
Unajua kuna watu wanasema wanataka sifa. Sasa kuna watu wanataka sifa, na wale wanaotaka sifa hawawezi leta upendo, kwa sababu yule anayetaka sifa hakika ndani ya moyo wake kuna ubinafsi.
Ubinafsi.
Kwa sababu ni ubinafsi unapeana msukumo sifa. Alafu baadaye sasa wakishakuwa hivyo, inafika mahali sasa kunakuwa na faraka na watu wanakosana, kwa sababu Fulani anataka kujulikana. Nimeona katika makanisa.
Kabisa.
Tumekuwa wazee, nafikiri unaelewa wewe umekuwa mzee kwa muda. Unakuta kwamba mzee fulani akileta hoja yake kwa sababu pengine hana kagari ama hana kanini, inakuwa ni vigumu sana kupitisha mambo yake yapite. Lakini ukiangalia kwa kina unakuta kwamba mambo aliyosema ama hoja anayoitoa ni hoja nzuri na inaweza kutusaidia kama kanisa.
Hoja.
Lakini kwa sababu sisi tuna mashindano, kuna watu pia katika nyumba zao mama anajaribu kutoa hoja kwa sababu anaangalia mzee, anaona mzee ako na upungufu. Sasa anataka kutoa hoja ili mzee afuate jambo hili ili waboreshe maisha ya familia yao.
Kabisa.
Lakini mzee anasema mwanamke ataniambia nini? Unajua ujinga hauna nini? Huwa tunasema hauna competition. Ujinga uko juu. Juu unakuta kwamba wewe huyu mwanamke uliyemuoa mwanzo ulimwambia umempenda na mkasikizana mko pamoja. Si kwamba yeye ni mjinga, hapana. Wanawake wengine wamenyenyekea tu kwa sababu waliambiwa na Mungu wanyenyekee. Lakini kuna wakati anapitisha kitu cha hekima na kwambia mzee, si tungefanya hivi na hivi na hivi. Wewe unasema hapana, unajua mimi ni Mluya bwana, mimi wanawake siwasikii ama mimi ni Mkisii.
Kisii.
Sasa unajua, na Yesu anasema vile tulisoma Kolosai 3 mstari wa 5, atakuondoa ule uzee wa zamani. Mambo ambayo ulikuwa unatafakaria ya kikabila na nini, tabaka nini, ataondoa. Lakini inabidi mtu kwanza amkubali Kristo. Kuna jambo mwingine mwalimu nataka kusema.
Naam.
Yesu alipokufa msalabani aligonga ubinafsi. Kwa sababu alijitoa nafsi yake. Maana yake ni kwamba ubinafsi uliondoka kabisa. Sasa anayemkubali amekataa ubinafsi. Yesu angekuwa mbinafsi, hangetusamehe, hangetundikwa msalabani. Sasa kitovu cha ubinafsi kiligongwa msalabani. Jambo lingine ni mseme mwalimu, Yesu alinyenyekea kama tulivyosoma katika Wafilipi 2. Tumekuta kwamba kuna Yesu alinyenyekea msalabani. Sasa huo unyenyekevu, alikuwa Mungu alafu akajishusha akawa mtu, akachukua umbo la mwanadamu. Sasa tunakuta kwamba hakuna unyenyekevu mwingine kama huo. Haiwezekani. Mwalimu, pengine utuambie juu ya unyenyekevu wake pale katika Yohana 13.
Kabla sijafika hapo katika sehemu hiyo ambayo tumetoka, labda jambo lingine ambalo linaweza kutokea.
Ndio. Ndio. Mwalimu, tuna dakika moja imebaki.
Oh,
Endelea lakini. Sema tu kile ulikuwa unataka.
nilikuwa nasema ni lazima tukubali kwamba ubinafsi uko ndani yetu.
Tulizaliwa nao sisi.
Sasa tumulilie Mungu, na tunaposoma habari za Yesu na kukaa hapo karibu na msalaba, ubinafsi utayeyuka.
Ndio.
Tunapotafakari vile aliacha utukufu, habari hizo tunapozisoma kutafakari, ubinafsi ndani ya Yesu utayeyuka.
Ndio.
Lakini tusijidanganye kwamba hatuna ubinafsi.
Ubinafsi tunao, ni wa kuzaliwa.
Tunao.
Walimu, pia tunakuta katika mazingira ya familia, kuna ukisoma katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 21 anasema nyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi.
Kwa nyinyi.
Maana yake ni kwamba kumbe sisi ambao tumemkubali Kristo tunastahili kuwa na unyenyekevu dhidi ya mwingine, kama tulivyosoma katika Wafilipi 2:3 kwamba ni kuone wewe ukiwa afadhali kuniliko mimi.
Kabisa.
Unajua mtu anayeona mwingine ni afadhali kumliko amemjua Kristo.
Kabisa.
Huyo mtu amefika, ameujua Ukristo ni nini. Lakini ikiwa bado kwa roho yako unamwona mwingine akiwa duni, haujai mjua Kristo wala hujakutana naye.
Duni. Kabisa.
Ndio maana anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo Bwana wetu. Unajua watu wanasema, alafu ukienda mstari wa 25 unasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake.
Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa
Sasa unajua watu wanasema nini mwalimu? Siwezi mpenda mwanamke mwenye anitii. Alafu huku pia wanawake wanasema siwezi mtii mwanaume mwenye anipendi.
Mpendi.
Lakini hebu tuseme hiki, Yesu alivyolipenda kanisa, kanisa lilikuwa limemtii?
Aliko limemtii.
Halikuwa limemtii. So ina maana kwamba hakuna kigezo ambacho kitawekwa mbele ya kupenda mwanamke. Unapompenda mke wako, unampenda kabisa hata kama hakutii, kwa sababu hatukutii na Kristo bado alitupenda. Na anaposema watiini waume zenu kama kumtii Kristo, haina kigezo.
Hii mada ni ya watu waliomjua Kristo peke yake.
Kabisa.
Kama hauwezi mpenda mwanaume wako kwa sababu hauwezi mtii mwanaume wako kwa sababu hakupendi, ni sawa, lakini hauingii katika nini hii. Unajua huu ujumbe si wako.
Kabisa.
Huu ujumbe ni watu waliomkubali Kristo. Nafikiri mwalimu unaelewa ile kitu.
Nakushika kabisa.
Asante mwalimu. Nafikiri pengine tu jambo lako la mwisho tuende mapumziko.
Jambo la mwisho ni kwamba pale tu tulianzia kwamba Yesu anapokuwa ndani analeta mapinduzi, kwamba kwa sababu Yesu ako na watu ambao wamemkubali, angetaka watumie bila amesema mkikaa katika umoja ndio dunia, wala hawajamjua Mungu.
Ndio.
Na sasa katika hali ya kunyenyekea, hata sio kwa ndoa peke yake, mahali watu wanakaa hivi, mtu akitoa hoja msikize, muheshimu na hoja yake.
Ndio.
Mtu akiwa na jambo ambalo linamsumbua, tujiweke katika viatu zake.
Vyake, ndio.
Ndio Yesu akusudia kwamba kanisa likiwa na hali hiyo ya umoja, ambapo watu wananyenyekeana, watu wanasikizana, watu.
Mwalimu, muda wangu umeisha. Asante, lakini tukirudi kutoka mapumziko utaendelea kutoka hapo.
Asante. Asante.
Mtazamaji, sisi tumefika nafikiri kikomo cha awamu ya kwanza ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, lakini tunakusihi kwamba tunapoenda mapumziko utume ujumbe mfupi na sisi tutausoma. Na ujumbe mfupi tumia nambari ya simu ambayo utaona kwa runinga yako. Leo kidogo hatutachukua simu, hazitapigwa kama wiki iliyopita, lakini mitambo inatengenezwa na mambo itakuwa sawa. Na kuanzia wiki ijayo tutapiga simu na tutaweza kujibu. Lakini leo tuma tu ujumbe mfupi alafu tutajibu swali lako. Lakini usiende mbali, bado tunaendelea na kipindi. Mungu akubariki. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Hope Channel Kenya, kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, tunakukaribisha tena katika uchambuzi. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumekwambia ama tumekueleza kwamba ukiwa na swali lolote ama changizo, unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye simu yetu ya rununu, na nambari yake nafikiri utaiona kwenye runinga yako. Na maswali ambayo tutayapokea tutayashughulikia. Mwalimu, pengine kabla tuanze maswali katika jambo hilo, nafikiri ulikuwa unamalizia jambo hilo la unyenyekevu. Ndio.
Nilikuwa nachangia kwa kusema kwamba katika hali hii ambayo Biblia inatushauri tuweze kunyenyekea,
Mwalimu, sauti yako imepotea.
sio katika ndoa peke yake, jumuiya ya watu, kwamba picha, taswira ambayo Yesu anakuwa nayo, kama watu wangekuwa wananyenyekea mmoja kwa mwingine na kuhesabu wengine bora,
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Tungekuwa tunaishi maisha mazuri.
maisha mazuri sana, na hatungekuwa na matatizo mengi ambayo leo yako katika jumuiya ya wanadamu.
Yako kweli kabisa. Na pia mwalimu, tunakuta kwamba ukiangalia katika familia, najua swala hili haswa linagusia, nafikiri mada yetu haswa miezi mitatu ni familia.
Ka familia.
Sasa tunakuta kwamba katika jambo hili pia kuna jambo la kuishi kama vile tulivyoahidiana. Unajua tunakuta watu wengi ambao walioana kuna ahadi walizitoa. Na unajua ahadi hizi kama hatutakuwa na upendo, ahadi hizi hazitawezekana. Pengine tu tuchukue kwa mfano kama kijana Isaka. Unajua angetaka angemwangusha baba yake hata yeye amweke juu ya kuni.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ya utiifu unakuta kijana huyu alitii na hakufanya jambo hilo. Ukiangalia katika hadithi ya Mwanzo 37 ya Yusufu, unajua hawa jamaa walikuwa wanataka kumuua, ndipo Rubeni akasema hapana, tusimue damu yake bana, itahesabiwa kwa mikono yetu. Kama hawangemsikiza nao hawangeokolewa wakati wa njaa.
Kabisa.
Nafikiri unaelewa.
Kabisa.
Alafu tunaona Hosea, Mungu akimwambia nenda uoe mwanamke wa uzinzi, na baada akaenda kumuoa. Pia tunaona kama nani, Ruthu na Naomi, unakuta vile walikuwa na agana. Unajua kuna unyenyekevu fulani haupatikani kama Mwenyezi Mungu hajagusa mtu.
Kabisa.
Mtazamaji, nilikuwa tukienda mapumziko nilikuwa nimesema simu yetu ukipiga simu leo hatutachukua kwa sababu mitambo yetu ina shida. Najua kuna watu wanajaribu kupiga simu, ndio tulikuwa tunasema leo hatutachukua simu. Fanya hivi, tuma ujumbe mfupi, swali lako ulilonalo tutaweza kulijibu. Mwalimu, kuna swali limeulizwa na mchungaji mmoja kutoka Eldoret anaitwa Koech.
Nafikiri ni yule najua, anasema je, fungu hili linamaanisha nini? Na akataja Yohana wa pili 1 mstari wa 10. Yohana wa pili 1, barua ya Yohana ya pili 1 mstari wa 10, ama Yohana wa pili mstari wa 10 inasema, mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani kwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Kiswahili hakiweki vizuri. Ukisoma Kizungu King James inasema, if any come unto you and bring not this doctrine, receive him not into thy house, neither bid him Godspeed. For he who biddeth him Godspeed, nimesoma mstari wa 11, is a partaker of his evil deeds. Nafikiri jambo hili linaonyesha kwamba kuna watu ambao watakuja na mafunzo tofauti. Ama ni vipi mwalimu?
Ni hivyo, nakubaliana na wewe kwamba mafundisho ambayo tunaita doctrine yana uwezo mkubwa wa vile mtazamaji ameuliza, wa kuharibu hata umoja, kwa sababu tumeunganishwa pia kwa sababu tunaamini
Ndio. Ndio.
mafundisho fulani fulani ya kibibilia.
Fulani.
Kwa hivyo mtu akija na fundisho ambalo linapingana na kile ambacho Mungu amefunua kupitia kwa maandiko,
Ndio.
hatusimpokee, kwa sababu anaweza kuharibu fundisho ambalo alijatoka msingi wake sio Biblia, linaweza kuharibu umoja.
Umoja.
Because tumeunganishwa sisi kama watu wa Mungu, tumeunganishwa kwa sababu tuna misingi ambayo tunaamini kama watu wa Mungu, na misingi hiyo ni imetoka katika neno la Mungu.
Itoka katika neno. Aha. Na ndio maana tunaita doctrine.
Doctrine.
Unajua kuna watu wengine wamefunzwa wanasema kwamba tulitoka kwa doctrine. Unajua
Tunaishi wapi sasa kama tumetoka?
wanasema tu ni wakati wa neema doctrine, ama ukijaribu kumwambia kitu anasema hiyo ni doctrine. Unajua watu wameshindwa kuelewa kwamba Mungu ndiye alileta doctrine.
Kabisa.
Sasa tukisema hakuna doctrine ni maana kusema hakuna mafunzo ya Mungu. Najua neno doctrine limewekwa, watu wanailitumia ili waweze kuleta mafunzo yao mabovu na waweze kuhakikisha kwamba watu wameamini vitu wanavyovisema. Lakini kuna doctrine ambayo ni ya kweli na kuna ya uongo. Sasa kwa hili swali pia tunaweza sema kwamba unajua amesema kwamba msimpokee mtu huyo. Kiswahili kinasema msimpe salamu, lakini ukisoma context yake ya mwanzo, ile matni yake msingi inasema usimuombee kwamba abarikiwe katika kazi hiyo ya kufunza yale ya uongo.
Ya uongo ambayo yataleta kusambaratisha umoja.
Yeah. Kusambaratisha, yeah. Nayo hata usimpe pesa na usimpokee kwako, lakini watu wanaopokea kwa TV, kwa runinga wanasema acha tumsikize, tuchukue yale mazuri, tuache yale mabaya. Mwisho utashikwa.
Ni kabisa, kama hujaweka msingi wako vizuri, mafundisho yana uwezo mkubwa wa kukuchanganya.
Aha. Kuna mtu anasema iwapo ningegundua bibi yangu amepachikwa mimba nje ya ndoa na hanifichi hiyo habari, nitachukua hatua gani?
Hakufichi ama
Anasema hakufichi. Hivyo ndio maanisha amepachikwa mimba nje ya ndoa na hanifichi hiyo habari, nitachukua hatua gani?
Sijaweza kumuelewa vizuri mtazamaji wetu.
Sasa nafikiri anajaribu kusema bibi ameenda nje ya ndoa na amekuja amekiri kwamba amefanya jambo hilo. Sasa anasema atachukua hatua gani?
Bila shaka Biblia inajaa mafundisho ambayo tukiyafuata hatuwezi tukakosea. Jambo la kwanza ninaweza mshauri mtazamaji, kama ni jambo ambalo limetokea, kama hajauliza tu sababu ya kuuliza, kuna wale ambao wako wazee wa kanisa, kuna mchungaji, lakini pia ushauri wa Biblia ni kwamba ndugu yako akikukosea umwende.
Ndio.
Kama sasa mwenzake amemuelezea vile tumepata msamaha ndani ya Kristo, inabidi na sisi tu tusamehe.
Unajua tu mwalimu, kufuatia yale unayosema, yale Kristo alitusamehe ni mambo aina gani?
Ni mambo makubwa sana.
Unajua kuna wakati mwingine mimi nikijiangalia katika maisha yangu, kuna watu wamenikosea ndio, lakini sikuwasamehe. Sasa unajua sasa hii ndio mimi naangalia naona katika maisha yangu ya sasa ndio naona mimi nilikuwa Nilikuwa na ubinafsi mwingi sana.
Ubinafsi.
Kwa sababu wale walionikosea hata mimi si ati kwamba sikuwa na makosa, hata mimi nilikuwa na makosa madogo madogo hapa na pale. Nafikiri nilikuwa na ubinafsi sana. Sasa unajua pia saa zingine unaomba upate nafasi uende utubu, uombe msamaha kama anaweza. Sasa pengine huyu mtazamaji tumwambie kama mwenzako ametubia na amesema kweli mambo haya nimeyatenda, hakuna jambo ambalo hauwezi. Najua ni la uchungu, lakini pia tuna Biblia ambayo itakuongoza. Na pia kuna wazee, kuna watu wengi tu mtakaa chini, kuna mashauri ambayo utapokea.
Mashauri na saha.
Mwalimu, tafute swali lingine. Anasema nauliza, mimi ni mwalimu na ninafanya kazi kwa kanisa. Na alafu anasema nina father mmoja wa Kikatoliki. Anasema ambaye sasa sijamuelewa vizuri, nauliza I'm a teacher and I work with a Catholic fraternity and the father is my friend. Should I preach to them or just pray? And they are addicted, and he is addicted to alcohol.
Oh.
Nafikiri bila dini yake, nafikiri dini yake si muhimu hapa. Kama mtu anafanya kazi kwa dini nyingine na kuna mtu wa dini fulani, si lazima tutaje ati ni dini fulani. Walevi ni wengi tu, hata kwa dini ya kweli kuna walevi. Sasa nafikiri jambo muhimu mwalimu, pengine tu mtu ambaye anakunywa mvinyo anaweza pewa
Ushauri. Biblia kwanza amuonyeshe upendo.
Ndio.
Amuonyeshe upendo, upendo wa Mungu.
Muhimu sana.
Upendo huo una nguvu, vile ambavyo tunaongea kuhusu umoja, kuhesabu mwingine bora kukuliko wewe. Upendo huo ukiwa ndani yako na unaonyesha mwenzako, unajenga mahusiano na daraja la kukusaidia hata kumshauri na kumwelekeza mwenzako. Na sio vibaya kuchukua hatua ya kumzungumzia. Anapofanya bidii ya kuomba ni vizuri pia amzungumzie vile Biblia, kwa sababu mwalimu, neno la Mungu lina nguvu, liko hai. Linapotoka hili neno na linapofika masikioni mwa watu, lina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu.
Ndio.
Kwa hivyo tufuate tu mtindo wa Yesu. Yesu hakuja kwa kuhukumu watu, aliwaonyesha upendo, akakaa, watu wakaweza kumpenda na kumfurahia. Sasa alipowaita ilikuwa kawaida ameshajenga uhusiano na watu, lakini asikae katika mazingira ya kuhukumu na
Ndio. Kukalia viti vya Musa.
kukemea na kukashifu, lakini ukweli pia aweze kwa upendo.
Au seme tu Na unajua mara nyingi watu husema Yesu alitengeneza pombe pale Kana akanywa nini, lakini lazima tuelewe mvinyo aliyotengeneza unaitwa ni unamaanisha nini?
Ni kweli.
Najua ukisoma Isaya 65 mstari wa 8 unasema mvinyo huo ni matunda ambayo bado hata yako kwenye mti Ndio tunaita mvinyo mpya.
kabisa.
La mwalimu, kuna mtu ameuliza, anaitwa Baba Wanja, nafikiri hana jina, yeye ni Baba Wanja. Anasema familia siku hizi ziko na mauaji sana, nini ni mbaya?
Ninashukuru Mungu vile nimesema mwalimu, fundisho la leo limekuja kwa wakati unaofaa. Mauaji na mambo mengine ambayo yametokea katika jumuiya ya watu, iwe ni katika familia, imetokana na kutofuata ushauri wa neno la Mungu, kuvumiliana, upendo.
Ndio.
Leo tumezungumza kuhusu mpango wa Mungu wa kunyenyekeana. Kama watu wangekuwa wamejenga mahusiano yao kwa upendo, maana aliyeanzisha ndoa ambaye ni Mungu alisema wake waweze kunyenyekea na waume wapende wake zao. Na tumesema ni upendo wa Mungu, sio upendo ule wa kusukumwa na hisia.
Ndio. Sio upendo tu.
Ni upendo ambao unavumilia mwenzako anapokukosea. Unahesabu mwenzako bora kukuliko. Kwa hivyo tunarudishwa kwa neno.
Ndio.
Tuamini ushauri wa neno la Mungu kwamba jameni, kama tunataka kufurahia mahusiano mema na umoja, upendo wa Mungu katika mioyo yetu una uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko na kuwe na amani mahali ambapo kuna mafarakano.
Amina. Kuna mzee mmoja anaitwa Abu, anatoka kule Kapkoi. Anauliza, nashukuru kwanza kwa mjadala. Tunawezaje kumpenda mtu asiyekupenda? Hapa si ni kama unalazimishwa.
Kwa ajili ya sheria.
Labda mwalimu, ninajua unaweza kutoa hoja. Tungesoma Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Mzuri. Wakorintho wa pili 5. Wakorintho wa pili 5 mstari ni wa 10 na ngapi mwalimu?
14.
Wakorintho wa pili sio?
Wa pili sio wa kwanza.
Sio wa kwanza. Hebu wa pili ndio inaongea. Inasema mwalimu, maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Aha.
Paul anasema, mtume Paul anasema upendo huo unatubidiisha.
Ndio.
Adui mkubwa ambaye anazuia tusiende kupenda wale wengine ni ubinafsi ambao tumesema na dhambi. Mwalimu ulianza kwa utangulizi kusema tatizo kubwa ni dhambi.
Ni dhambi.
Ndio imechangia kukosa umoja, iwe ni familia, iwe ni jumuiya mahali watu wanaishi. Sasa upendo huo wa Yesu unatubidiisha. Na huu upendo ndio ulimsukuma Yesu, na yeye akachukua hatua ya kuacha utukufu.
Ndio.
Kuna wakati aliona kikombe kimemlemea akasema kama ingewezekana kikombe kinipite.
Lakini
Lakini alipokumbuka kwamba tendo lake tu la kuvumilia lingeleta wokovu kwa wote, ilibidi avumilie.
kwa wote, Amina. Kuna msichana anaitwa Domo Anyango, anatoka Nakuru, anasema I have questions. Anasema when we love we expect to be loved in return. Shika hiyo point kwanza. We expect to be loved in return. So according to Ephesians 5:21 to 25, does this mean that we should love despite of being not loved back? Sasa nafikiri hoja tusome hiyo Efeso ili ieleweke. Nafikiri 5:21 kuanzia 21.
5:21.
Inasema mwalimu, kuanzia 21, inasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Nafikiri katika jambo hili mwalimu, kujibu swali hili la Doma Nyango ni kwamba vile tulivyosema kwamba mfano ambao tumepewa hapa haswa ni wa Kristo kulipenda kanisa. Lakini tukiangalia tangia Genesis, kanisa halikumpenda Kristo. Lilikuwa linamtii alafu linang'oka, linamtii linang'oka. Nikisema kanisa namaanisha wana wa Israeli. Linamtii linang'oka, lakini Waisraeli maana yake ni watu waliomkubali Kristo. Kwa sababu ukisoma Warumi 2:28 inasema Waisraeli si kuzaliwa. Si ati mtu akizaliwa Mwisraeli ni Mwisraeli, hapana. Na tohara si ya mwili, ni tohara ya nini? Ya kiroho.
Ya roho.
Sasa wale waliomkubali Kristo ndio wanaitwa Israeli. Sasa ina maana kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu lilikuwa linaenda linamrudia linapotea, linamrudia linapotea. Lakini Mwenyezi Mungu hakuacha kuwapenda.
Kabisa.
Aliwapenda mpaka mwisho akafa kwa ajili yao. Na hata leo bado upendo wake hujawahi tindika. Bado upendo wake uko kabisa. Sasa swali najiuliza ni kama Kristo alinipenda hata kabla sijui kama ninahitaji upendo. Je, ukisoma Warumi 5 mstari wa 8, hebu nisome kwa sababu jambo hili ni 5 mstari wa 8 inasema mwalimu, 5:8. Biblia inasema wale nasema 8 mimi. 5 mstari wa 8 inasema hivi mwalimu, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Si kwamba tulikuwa tumekuwa wazuri. Sasa ina maana kwamba kumbe nastahili kumpenda mke wangu hata kama anitii, na mwishowe upendo wangu utamrudisha kwa Kristo na siku moja atanitii kupitia kwa Kristo.
Kabisa.
Ndio jambo kubwa tunaongea juu yake hapa. Na mke pia, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7, unakuta Paulo anasema wale ambao kama we ni mke wa mtu na na bwanako aamini, ama we ni bwana na mke wako aamini, anasema usitoke katika ndoa hiyo, kwa maana Mungu anamtakabadhi huyo mwenzako kupitia kwa nini?
ambaye sio muumini,
Kwa kutii kwako.
Kwako.
Sasa kumbe Mungu anajua kupitia kwako wewe atamvuta ule katika upendo wa Kristo. Sijui mwalimu kama unataka.
Ninashukuru kwamba katika wakati kama huu tunasoma kuhusu changamoto ambazo ziko katika umoja, katika familia na vile watazamaji wameuliza. Naamini haya mambo tutaendelea kuyarudia kwamba jameni, kama tutafuata yale Mungu ameagiza na ametuandikia katika maandiko kwamba tupende upendo wa Mungu na tutafakari kuhusu upendo huo, tutumie muda mwingi kutafakari kuhusu upendo, ubinafsi utayeyuka.
Ndio. Kuna swali hapa mwalimu. Ameuliza la tatu, lakini nitaruka la pili kwa sababu ya muda. Anasema if children disobey their parents and when you discipline them they become worse, is this a result of how they are raised or parents lack time with their children? Hili ni jambo mzito.
Ni kweli ako na maswali mengi, lakini mimi nilikuwa nasisitiza umuhimu wa upendo wa Mungu.
Endelea mwalimu. Ndio.
Labda tumesisitiza mambo mengine na tukaacha huu upendo. Upendo wa Mungu unapokuza mtu katika moyo wake, unapofanya makao, vile tumesoma, unabidiisha mtu, unapenda mtu vile umesoma katika Warumi 5:8. Mungu alitupenda wakati tulikuwa bado sisi ni wenye dhambi. Na tulielewana kwamba upendo huo sio self generated, hautokani na sisi.
Ndio. Mwalimu, pengine kwa swali hili lake, yeye ameenda katika jambo fulani ambalo pia nafikiri tumetajiwa mahali katika leseni yetu.
malezi
Na nafikiri tu kwa pengine tumweke katika laini kwamba ni kweli kwamba huenda tukaenda makanisani na kunena na kufanya mambo haya yote tukionekana Wakristo, lakini watoto wetu wanatujua zaidi ya vile watu wanatujua kanisani Na watu wa familia.
na watu wa familia.
Unajua hata ukienda pale mbele ya kanisa unasema Bwana asifiwe na mambo hayo yote, bibi yako na watoto wanajua wewe ni jambazi. Wanajua hakuna, huyu jamaa ni muongo. Unaenda unaambia watu mbele ya kanisa familia inastahili kuomba pamoja. Watoto wanaangaliana wanashindwa, ai, sisi mbona hatujaiomba pamoja? Huyu jamaa anasema nini? Sasa inawezekana kwamba sisi vile tulivyowalea tunaweza kuwa tuliwalea vibaya, ama inaweza kuwa sisi wenyewe ni wenye dhambi na watoto wanaiga. Ndio mwisho tunakuta kwamba watoto wetu wanafanya vitu visivyofaa kwa sababu pia hatuna muda nyumbani. Tunaenda kufanya masters, tunaenda kusoma, tunaenda kufanya kazi zetu, tunafanya mpaka kuchelewa, na nyumbani tunafunza vile madawa watu hawastahili kuvuta mabangi huko na zinavutwa kwako kwa sababu hatujapeana muda nyumbani.
Ni kweli.
Wengine wetu tunapoongea hivi tunaongea na tajriba, tunajua imetutendekea, tunajua kwa sababu tunatembea tukihubiri huku na kusahau.
Kabisa, kabisa.
Baadaye ndiye inakugonga nyumbani, unajua we kuna kazi hujaifanya.
Kabisa.
Mwalimu, nafikiri leo mambo ni mengi tungeongea, lakini kwa sababu ya muda nafikiri tutakomea hapo. Nami nimeshukuru kwa sababu ya kuja kwako. Mtazamaji, nafikiri imeeleweka kwamba jambo hili tunaloongea juu ya umoja haliwezekani pasipo upendo. Kwamba upendo huu ambao tunaongea juu yake ni upendo ambao unatoka kwa Kristo peke yake. Kwamba ukimjua Kristo na kumuishia, basi kupitia kwa Kristo upendo unawezekana, kwa sababu yeye mwenyewe ndio upendo. Na tumeona wazi kwamba kama Kristo alivyonyenyekea na kujitoa, basi hata sisi tunastahili kunyenyekea na tuone wengine wakiwa afadhali kutuliko sisi. Ukristo hauwezekani. Unajua mtazamaji, kama wewe unaweza angalia mtu mwingine na uone mtu huyo ni afadhali kukuliko wewe, basi umemjua Kristo. Kama wewe unaweza kubali mawazo ya watu wengine na uone kama hata wao wana nafasi ya kuyatoa, umeshaupata Ukristo. Kama tunaweza peana muda hata familia zetu na tukae chini tunyenyekee, wakitaka kufanya kitu tujadiliane mambo haya pamoja katika mazingira ya uwepo wa Kristo. Hilo ndilo jambo linatakikana, kwa sababu watu wanastahili kusoma kwetu. Sasa swali tu pengine tuulize nikimaliza. Je, watu ambao ni wa mataifa wanasoma nini kutoka kwa familia yako? Wakitaka kujua upendo wa Kristo, wakikuangalia, je, jambo hilo wanalisoma ama kwako wewe hawapati chochote? Nafikiri ndio jambo kubwa ambalo tunajaribu kusema jioni ya leo. Mwalimu, pengine utufungie kwa ombi ili hata sisi tuende nyumbani tuweze kupeana upendo nyumbani.
Asante. Baba wetu mtakatifu, mwenye nguvu na uwezo unaoishi na kutawala milele, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwamba umekubali tukawa vyombo vya kutumika kushiriki habari hii njema kuhusu umoja, jambo ambalo Yesu Lilikuwa mzigo wako unapotoka ukienda mbingu, ukipaa kwenda mbinguni. Umetuzungumzia kuhusu chanzo cha umoja ni upendo na Kristo katika mioyo yetu. Pale ambapo umoja umesambaratika nyumbani, kanisani, katika jumuiya ya watu, mahali tunafanya kazi, tunakuomba utusaidie na utusamee. Tunaomba utupatie Roho wako na tuongezee imani, tuweze kutumia muda wetu kukaa karibu na wewe ambaye ndio chimbuko la upendo ambao utachochea kuwa na umoja. Naomba kila mmoja wetu ambaye ametutazama na kutusikiza, Baba wetu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Tubariki na utudumishe, kikupendeza tuonane wakati mwingine, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwamba umesikia maombi yetu, ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen. Mungu akubariki, wikendi yenye mibaraka.
Amen.